Kocha mkuu wa Yanga Bwana Cedric Kaze amezungumza na kueleza hisia zake kuhusiana na matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, na huku akisema kwamba hajafurahishwa hata kidogo na matokeo ambayo wameyapata katika mchezo wao dhidi yao na Namungo Football Club, huku akielekeza lawama kwa nyota wake, niseme hivyo, kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza na kusema kwamba wametengeneza nafasi nyingi sana, lakini imeonyesha jinsi gani ambavyo walishindwa kuweza kuzitumia nafasi hizo, na pengine wangepata matokeo ya ushindi katika mchezo huo wangeweza kuweza kusogea katika nafasi nzuri zaidi. Na hii ni nafasi ya kwanza ndiyo ambayo Yanga walikuwa tayari wameshakwisha kuweza kuipigia mahesabu, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Utaisikia kauli ya Cedric Kaze ambacho ameweza kuweza kukizungumza kufuatia matokeo hayo ambayo ameweza kuweza kuyapata, licha ya kwamba ameendelea kuweza kubakia kocha tangu alivyojiunga na kikosi hicho cha Yanga hajapata matokeo ya kupoteza mchezo hata mmoja. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Twitter na Instagram unaweza kutufuata huko kuendelea pia kuweza kufahamishwa taarifa taratibu taratibu, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima, na kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani zinakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Kocha wa Yanga Cedric Kaze ameeleza jinsi gani ambavyo hajafurahishwa na matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata katika mchezo wao na Namungo, licha ya kwamba aliweza kujaribu kutengeneza baadhi ya nafasi ambazo yeye anasema wangezitumia zingeweza kuweza kubadilisha matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata katika mchezo huo. Kaze ameyazungumza hayo mara baada ya mchezo wao kuweza kumalizika katika uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na huku akieleza pia mipango yao sasa, manake mchezo unaofuata wanaenda kucheza na Azam ambao ndio vinara ama ndio ambao wapo kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Je, tatizo liko wapi na yapi ambayo anaenda kuweza kuyafanyia kazi katika michezo sasa ambayo itafuatia? Na mashabiki wa Simba ndio nafikiri walikuwa wanaombea sana Yanga aweze kupoteza, lakini bahati haikuwa hivyo, ilikuwa ni matokeo ya sare ya bao 1-1. Nakupa nafasi ya kuweza kumsikiliza Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, kuhusiana na yale ambayo ameweza kuweza kuyaona ama yale aliyoyabaini kwa wachezaji wake katika mchezo huo. Kaze.
Kitu cha kwanza naweza sema kama ni kweli result ya leo haijatufurahisha. Tulikuwa tuko na opportunity ya kusogea mbele, make difference katika top of the table, lakini nikizungumzia performance ya wachezaji wangu, sina kitu cha kusema kama walifanya kila jitihada inawezekana kwa kusema tupate 3 points leo, lakini unfortunately haikuwezekana. Kipindi cha kwanza tulipata opportunities za kufunga, lakini nakuwa nasema kama tulikuwa tuziwi vizuri sana sana wakati wanaanzisha mashambulizi tulikuwa hatujipangi, tulikuwa tunacheza kama hatuna mwelekeo kwa sisi wote, tujue wapi tunapaswa kuziwia, mpira unaenda wapi. Ikasababisha kupata wao kupata na leo opportunities za kufunga. Kitu kingine naweza sema kama kipindi cha kwanza tekniki ya timu yote haikukuwa vizuri juu tumemiss pasi mingi zenye zingekuwa ziko easy. Tulikuwa tuko na kaoga ka kwenda mbele ka kukamata marisk. Na kitu cha mwisho, tunajua kama hii ni ligi, Tunajua kama ni marathon. Kitu kikubwa ni kujifunza kwa ya leo, alafu najua kama tutakuwa ready kwa mchezo wa Wednesday against Azam.
Hiyo ni Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, na umesikia yale ambayo ameweza kuweza kuyazungumza ama kile ambacho amekizungumza kuhusiana na matokeo ambayo wameyapata katika mchezo wao dhidi yao na Namungo. Kama ambavyo amezungumza, maanake ni kwamba watakwenda kuweza kuyafanyia kazi ama atayafanyia kazi, na tutarajia kuweza kuona mabadiliko katika mchezo ambao unafuatia ama mchezo ambao utafuata, na mchezo ambao unafuata ni kati yao na Azam Football Club. Sasa pengine ni kukumbushe tu msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ambavyo unaonekana mara baada ya mchezo huo wa Yanga kuweza kumalizika na Yanga wakaambulia alama moja katika mchezo huo. Azam Football Club wameendelea kuweza kusalia katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wakiwa wamekusanya alama 25 kwenye michezo 11. Na nafasi ya pili inakaliwa na Yanga katika michezo 11 ambayo wameicheza, wamekusanya pia alama 25. Kumbe wamelingana alama sasa na Azam, lakini tofauti ama kinachotofautisha ni magoli ya kufunga. Lakini katika nafasi ya tatu ni Simba wakiwa na alama 23 katika michezo yao 11 ambayo wameicheza. Namungo ambao walicheza na Yanga wao wamesalia pale pale katika nafasi ya 9 na alama zao 15. Walikuwa na alama 14 lakini sasa wana alama 15, na mkiani ni Ihefu Sports Club katika nafasi ya 18. Nafasi ya 17 ni Wanambeya City, lakini katika nafasi ya 16 ni Mwadui Football Club, huku JKT Tanzania wakiwa katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa wote wameshakwisha kucheza michezo 11, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye amemzidi mwenzake. Michezo yote, timu zote tayari zimeshakwisha kucheza michezo ambayo inalingana. Simba wao wamesafiri, watasafiri na hivyo pengine kukawa na kiporo, lakini hawa wengine wataendelea ama ligi itaendelea kama kawaida. Sasa matokeo hayo kwa jinsi ambavyo imekuwa na kile ambacho amekizungumza kocha Cedric Kaze, wewe mtazamo wako ni upi ama una kipi cha kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimewekwa wazi na Cedric Kaze? Big up sana kwa mtu anafahamika kama Duo Galama, lakini pia big up sana kwa Hassani Ngubi, lakini nitoe big up nyingine kwenda kwa Joshua Mhagama kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up kwa mtu anafahamika kama Sai, sawa. Bwana Sai jina lake la mbele kidogo ni utata, lakini pia nitoe big up sana kwa Rita Mayagil kwa kuendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up kwenda kwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, namzungumzia Zaruna Mwanajimba, Petro Mwalongo, Sauda 123, Julius Senzia pamoja na Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo uhondo wa taarifa hizi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.